Hekima ambayo inakupeleka mahali pazuri. Kwa hivyo ukisoma Methali 8:11 inasema kwamba mimi hekima nina dhamani kuliko johari, chochote unachotamani hakiwezi kulingana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba chochote ambacho unatamani katika maisha yako huwezi linganisha na hekima. Na kweli ni ukweli, chochote ambacho unatamani katika maisha yako huwezi linganisha na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi linganisha pesa na Yesu Kristo, huwezi linganisha pesa Yesu Kristo na kitu chochote hapa duniani, hata kule mbinguni. Kwa hivyo chochote ambacho wewe unatamani huwezi linganisha na hekima. 13 inasema kumwacha Mwenyezi Mungu ni chuki, kumucha Mwenyezi Mungu ni kumchukia, kuchukia uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kuchukia uovu. Kwa hivyo ukichukia uovu inamaanisha kwamba uko katika hali mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukia dhambi, na ndiposa hatufai kuchukia wanadamu, tunafaa tuchukie dhambi. Hatufai kuchukia mganga, tunafaa tuchukie uganga ambao ni uovu wenye uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa tunafaa tumuombee aweze kukombolewa, maana akikombolewa sasa yeye atakuwa mtu mzuri. Kwa hivyo tunachukia uovu wenye uko ndani ya mtu, hatuchukii huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii nikifanya jambo kinyume na wewe, usikuje kunichukia. Ndiposa Biblia inasema kwamba hata uweze kupenda adui wako. Kwa sababu gani? Kile chenye amefanya ni ile roho yenye iko ndani yake. Kile ambacho amefanya ni kile kitu yenye kimepandwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyo mtu anapokubali na kurekebishwa na aweze kusimama, atakuwa mtu mzuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba si yeye bali ni ile roho ndani yake ambayo inafanya anakuwa msharati, inafanya anakuwa mlevi. Sasa ile roho ilipandwa ndani yake ni kama tu yule ambaye anafanya kazi ya Mungu, basi pia yeye ile roho Mungu ameweka ndani yake. Si mimi mwenye nafanya, bali roho yenye imewekwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapochukia uovu, wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye amechukia uovu ameokoka. Inasema kwamba nachukia kiburi, majivuno na maisha mabaya. Kwa hivyo Mungu, hekima inachukia kiburi, kitu ya kwanza, kuwa mtu wa kujigamba inachukia. Kuwa mtu wa majivuno inachukia, na maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiishi maisha mabaya pia si vizuri. Maisha mabaya. Na usiwahi sema kwamba sasa kulingana na neno vile tumesoma uanze kusema kwamba ati tuna watu wengine wataishi maskini. Kwa hivyo sasa hapo tutakuwa opposite na neno. Neno linasema kwamba kuishi maisha mabaya. Maisha mabaya ni maisha mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya magonjwa, hayo ni maisha yote mabaya. Maisha ya dhambi ni maisha mabaya. Kwa hivyo hekima inasema kwamba inachukia maisha mabaya na kuwa mtu wa kujivuna kila wakati. Wewe ndio unajua peke yako, wengine hawajui. Ama ukipata kitu unaanza kuwa na majivuno. Inafaa uwe na hii hekima iweze kukusaidia ule wakati hata wenye Mungu, tuna wakati wenye Mungu atakubariki na uweze kuwa na vitu. Huo wakati ukifika, acha kitu yenye inaitwa majivuno, acha kitu yenye inaitwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hekima inasema inachukia hivyo vitu na maisha mabaya yeyote yenye mwanadamu anaishi. Nachukia lugha mbaya. Pale inasema pia inachukia lugha mbaya.
Lugha mbaya na vile unaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile una address watu, vile una associate na watu, lugha yako ni lugha gani? Unatamka maneno magani kutoka kwako wewe mwenyewe kwa kinywa chako, na hata sio kinywa tu, hata katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hekima inachukia lugha mbaya. Tuwezi kubali lugha ambazo zinatendeka katika ile sehemu ya dhambi kuleta katika uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaa tuwe makini sana katika mambo yote yenye tunatenda tukiwa katika uweponi mwa Bwana. Kwa hivyo angalia lugha yako mpendwa, uende ujikalishe we mwenyewe kikao, uangalie lugha yako inakuanga mzuri unapoongelesha wenzako. Hekima inachukia. 14 inasema nina uwezo wa kushauri na nina hekima ninao ujuzi na nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hekima ina uwezo wa kushauri, kukushauri wewe, lakini ule wakati wenye unashauriwa unakubaliana na hekima. Maana hekima haitakuja kwa kusikia bila kuona mtu. Mungu atatumia tu mwanadamu ili kuweza kuleta hiyo hekima kwako, mashauri. Hayo mashauri mtu atakuja kwako akwambia kwamba hii njia yenye unapitia, yenye umeanza, mambo yenye umeanza kufanya si mazuri, italeta shida katika maisha yako, maisha yako ya uzoni. Hata mzazi anaweza kuambia tu ya kwamba mtoto wangu, hizi njia zenye umeanza nao vijana si mzuri, endelea kusoma, masomo itakuja kukusaidia. Lakini sasa kwa sababu wewe unataka ushauri utoke kwa Mungu direct, unapuuzilia, na mwishowe baada ya masomo kweli unaona kwamba unaanza kupitia katika mateso. Na Mungu alituma hekima kupitia kwa wazazi wako ili iweze kukusaidia, lakini wewe ulikataa ile hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wapendwa wamehangaika, ama watu wengi wamepitia katika hali ngumu kwa sababu ya kutokuwa na hiyo hekima ama kusikiza mashauri. Hata tumeona walimu tu, walimu shuleni, yeye anajua mbele kuna nini, anakuambia kwamba soma kwa bidii utaishi maisha mazuri. Lakini kwa sababu wewe unaanza kusema kwamba hata wewe mwalimu nilisikia habari zako, ulikuanga tu hivi na ulipitia tu katika hizi raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unasema kwamba sasa umefikia ule wakati wenye umeoa, sasa unaanza kuniambia mimi pia mimi nitapitia tu kwa hiyo raha ndio nifike penye umefika. Yaani unaenda na kiburi na mwisho unajipata kweli katika ile hali. Ukumaliza masomo yako unaanza kutafuta Nairobi mijengo ya 300. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uliambiwa. Sasa ule wakati wenye unatafuta mijengo ya 300 unaanza kusema kwamba uko training ya Mungu. Unaona sasa? Ile hekima ulikataa, sasa hii imekuwa training ya Mungu. Na hekima ya Mungu uliikataa ule wakati. Kwa hivyo tuangalie sana wapendwa, ule wakati wenye tunatembea, tuna watu wenye Mungu atatumia kwa ajili ya kuleta ujumbe, na utakuwa kama mashauri katika maisha yako iweze kukusaidia. Je, utachukuliaje hayo mashauri? Wakati wenye pastor anakuambia hapana, hii njia ni mbaya, acha hii njia, achana na hizi zinaitwa skati. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na wanadada hapa Nairobi, Mungu atakupanga. Unasema hata pastor, nilisikia vile uliingia kwa ndoa, uliingia kwa ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa hii unakuja kuniambia hata mimi nitaenda tu vile ulienda, ili nitakuja mwenyewe pia kujipata katika maisha yangu. Na unasema hakuna mtu mwenye atakupanga maisha yako, hakuna mtu mwenye anaweza kuambia kuhusu maisha yako. Wewe ulifika mwisho na uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule wakati wenye hayo maisha itageuka na ikurudie mpendwa, huo wakati unajipata sasa ni wasichana karibu watatu ama wawili wako na mimba, na wewe ni kijana. Sasa hapo ndio unaanza kukumbuka kweli Na simu zinapigwa kwamba sisi hatutaki huyo msichana, wewe enda ukae na yeye vile mwenyewe ulimpatia hiyo mimba. Na ule mwingine pia wanasema huyu msichana ako na mimba, mtoto ni wako, mchukue. Sasa wewe ni kijana mdogo, umeshapata wake wangapi? Wawili. Unafanya mjengo wa 500. Hapo ndio utapitia katika hali ngumu wapendwa, kwa sababu ya kukosa ile mashauri yenye ulipewa mara ya kwanza. Mungu alitumana, lakini wewe uliona kwamba huyu mtu kama Paulo, kwanza hata utakuja na mistari kama Paulo aliua, alifanya nini, lakini Mungu alikuja tu akamkomboa. Musa aliua Misri, lakini Mungu alikuja tu akamsamehe. Hizo ndio mistari zenye utakuja nazo, siweze kukufunika ukitenda dhambi, na mwisho utajipata pale industrial area ukiwa katika mashakani, kwa sababu umeharibu mtoto wa shule, ama umefanya mambo, ama umeiba. Walikukataza wizi ukakataa na ukakaa katika wizi. So hiyo ndio hekima, na inasema kwamba iko na ujuzi, iko na nguvu. Kwa hivyo ukikubali hekima itakupatia ujuzi katika hata kazi, utakuwa na ujuzi kuliko labda mtu mwenye hana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yako yenye unafanya, bora iwe katika maagizo ya Mungu, utapata kwamba hiyo hekima imekupatia, uko na hekima ambayo itafanya uweze kuendesha hayo mambo kuliko watu wengine. Na ndiposa Sulemani alikuwa na hekima, ile hekima ambayo Biblia inasema kwamba mataifa yote hayakuwa nayo, na ilibidi wafalme wote wakuje kwake na mataifa ikuje kwake kwa sababu ya msaada wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika haya mambo wapendwa, nataka tuwe kila wakati tukikumbuka yale mafundisho yenye tulifundishwa hapa na gospel kuhusu kurudia, kufanya marudio. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtihani unapokuja kweli utakuja kwa maisha yako, kikushinda tena itabidi urudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa huyu Sulemani ule wakati wenye anapewa hekima, anapewa tena, analetewa tena mtihani wa wale wanawake wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingemshinda Sulemani hangeanza kujenga hekalu, ingebidi tena arudi nyuma, tena arudi kwa Mungu, ndiposa aweze kupita kwanza huo mtihani, ndiposa aanze kujenga hekalu la Mungu. Lakini mpaka upite mtihani katika maisha yako. Kwa hivyo hekima iko na ujuzi na ina nguvu. Ukiwa nayo utakuwa na nguvu. 15 inasema, kwa msaada wangu wafalme kutawala, watawala huamua yaliyo ya haki. Kwa msaada wa hekima utaona kwamba wafalme hutawala. Ukiwa na hekima utatawala, na watu watakuja chini yako kukuulizia mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uko na hekima ya Mungu ambayo inawaelekeza mataifa. Hata mfalme hapa Kenya kama atakuwa na hekima, hata washauri wale watu watatoka hata US wakuje kutafuta ushauri kutoka kwake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hutawala na huleta hayo mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuamua kwa haki, utakuwa unaamua mambo kwa haki katika maisha yako. Ukiwa na umeletewa jambo, utaliamua kwa haki. Kwa msaada wangu viongozi hutawala, wakuu na watawala halali. Kwa msaada wa hekima basi wenye wataongoza watakuwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tutakuwa na hekima. Na wapenda wale wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii hunipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa utafute hiyo hekima kwa bidii. Unafaa utafute Yesu Kristo kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, mpaka utafute Yesu Kristo kwa bidii katika maisha yako. Na utamtafuta kwa kusoma neno na kwa kuomba, kwa kufunga na kwa kusikiza tena lile neno kupitia kwa manabii wake na watumishi wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utakubaliana na katika yale maagizo yote yenye aliweka ili lile neno liweze kufika hapa duniani. Ukubaliane na njia zote ili liweze kukusaidia. Kwa hivyo hupenda hekima, hupenda yenye mwenye anaipenda. Lakini kama unasema kwamba unataka upende hekima na wewe unapenda duniani, tena itakuwa ngumu. Hekima ya duniani ni nini? Hekima ya duniani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu akitaka kutajirika na uwe mtu ametenda dhambi. Ametumia hekima ya duniani lakini ameua, ametenda dhambi. Acha ninataka kumalizia pale na 18, nipatie mwalimu wa Sunday school. 18 nasema utajiri na heshima viko kwangu, mali ya kudumu na nafaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mali, utajiri hupatikana kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ni ya Mungu. Ndiposa uweze kupata utajiri mpaka uwe na hiyo hekima ambayo ni ya Mungu, itafanya uweze kutajirika katika maisha yako, na mali yote inatoka kwake. Kwa hivyo shetani hana mali yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kawa nikitafakari kuhusu mali. Unajua wapendwa, tumekaa katika maisha kila wakati tunahubiri Injili tukisema kwamba usipende dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uko wapi? Uko mbinguni sai? Uko duniani? Lakini unasema msipende dunia, na unapoenda pale nje hata mtu akiendesha gari unasema hao ni wale wenye wanapenda dunia. Hao wanapenda dunia. Mtu akianza kujenga, acha huyu ajenge gorofa, hata hao ni watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hauna hekima na hauna ufunuo. Mungu alikuwa anamaanisha nini kuhusu kupenda dunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda dunia ni kupenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda dunia ni kupenda dhambi. Kupenda dunia si kupenda magari ama kupenda kujenga gorofa. Wasipokujenga hapa gorofa, wewe utaishi wapi? Hebu toka nyumbani ukuje basi ukae hapo bila kukaa kwa nyumba. Unasema wenye wanajenga magorofa wanapenda dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kupenda dunia, dunia ni dhambi. Yule mtu mwenye anakaa katika dhambi ako katika dunia. Lakini wewe kama umeokoka na unajenga gorofa, umeokoka na unanunua magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ufurahie hapa duniani katika maisha mazuri, kwa sababu pia wewe unakaa hapa duniani. Biblia ikizungumzia kupenda dunia ni kupenda dhambi. Watu wamependa dhambi, na ndiposa unaona wanalewa, wako katika usharati, wako katika vitu ambazo ni za kishetani. Kwa hivyo kupenda dunia ni uovu. Ukiona tu kitu yote yenye inaenda na uovu na unaipenda, wewe unapenda dunia. Lakini kama wewe umeokoka, unatembea katika njia za Mungu na uko na pesa zako, uko na utajiri wako, uko na magorofa zako, wewe haupendi dunia. Wewe unapenda Mungu, maana zile vitu zote Mungu ndiye alileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuweze kutoa mentality katika maisha yetu, kwa sababu hiyo mentality itafanya tuishi hapa duniani tukiwa masikini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hautaki kupenda. Ukiona tu mtu yote hata kanisani ameinuka, ametajirika, anaendesha magari, ako na manyumba, unaanza kujizuia kutembea na yeye, unaona kwamba huyu sasa ameingia kwa dunia, unajitenga na yeye. Utakuwa na shida kubwa sana katika maisha yako. Mpendwa, unafaa upende Mungu. Mungu akupatie vitu. Biblia imetuambia kwamba hekima, utajiri unatoka kwa hekima na mali zote zinatoka kwa hekima. Kanisa linafaa iwe na watu wenye ambao ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora tu huu utajiri usilete kitu yenye imetuambia pale juu inaitwa kiburi na majivuno. Maana makanisa mengi haya, makanisa ambayo unaona makubwa, imefika wakati mtu akisimamisha pale V8, sasa akienda katika ibada ako tu mkono uko tu kwa mfuko na kila wakati hapa na ufunguo tu ndio inafanya hivi.
Wanasema kwamba maskini ndio wanaomba maombi ya kulia na machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye hawa, hiyo ni kiburi na majivuno. Ule wakati wenye ulikuwa chini Mungu, ulikuwa unalilia Mungu pia wewe kama ule mwenye analia. Sasa umefika pale umekuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafaa uendelee kumulilia Mungu vile vile ulikuwa unalia, na uweze kumtafuta Mungu kila wakati. Kwa hivyo kanisa linafaa liwe na matajiri na liweze kuwa na mali mingi, watu waweze kubarikiwa kupitia katika ufalme wa Mungu, ili dunia iweze kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndio lengo letu, ya kwamba tukae katika utakatifu, tuwe na ile hekima na watu watajirike. Usirudi nyumbani vile ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi nyumbani mpaka tuwe na kitu yenye watu wanashuhudia na wanabadilika, wanarudi kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemalizia mahali pale, nataka niweze kuomba.